Kufanya yake AWIKO.
Yeah.
Inakuwaje?
Inakuwaje mjamaa?
Inakuwa fresh, inakuwa poa, mambo vipi?
Happy New Year man, niko fiti.
Happy New Year bana. Ni mara ya kwanza mimi na yeye tumekutana, eh?
Yo man. Eh manze.
Unafeel aje kwanza kuwa ndani ya Koch FM? Umekuwa hapa before?
Mara ya kwanza kuja Koch FM man.
Eh.
But nimekuwa kijana wa street.
Au sio?
Mbaya.
Hii mitaa unaijua vibaya sana.
Mbaya.
Okay? Eh bana, karibu officially ndani ya Koch FM.
Yep.
And I'm glad to see you manze.
Nimefurahi pia, nimebambika bro.
Na nimekuwa nikutana na kazi zako nyingi sana, alafu sio kazi za kitoto, kazi kubwa amazing.
Ajab.
Hey, noma sana.
Hata.
Anyway, tumetoka kusikiliza kazi yako nataka tuanzie tu hapa. Tunaweza sema kwamba hii kazi yako na Mr. Seed ndio kazi ambayo ilifanya jina la AWIKO likakuwa kubwa ya zaidi ilivyokuwa, ama tutasemaje?
Hii ndio ilikuwa breakthrough song yangu man.
Before hii kazi kulikuwa pana kazi kadhaa ulikuwa umeziachia.
Kulikuwa na zingine mbili, but kuna zingine zilikuwa zimeandikwa, zilikuwa zimetolewa bado. Yeah.
Hizi mbili ambazo zilikuwa zimetoka zilikuwa zinajisukuma lakini sio sana.
Sio sana, sio sana.
Ehe. Mr. Seed alitusema kwamba alikupea boost kubwa sana.
Sid ali come through, Sid alileta impact kubwa kwa ngoma ya. Unajua mara ya kwanza pia Sid kuongea Kijaka, watu wamekuwa wakidhani pengine kwa Mkamba ama kabila gani.
Ehe.
So ni mara ya kwanza pia watu kujua Sid ni Mjaka, na ilikuwa kitu amazing pia watu kutaka kujua mob.
Ulimpeleka back to the roots.
Manze.
Ehe. How do you feel about it, Baze, by the way, wewe ni msanii ambaye ndio kwanza ulikuwa unakuja, alafu kukolabo na msanii ambaye amekuwa kwa game for long. Kwanza nataka tujue, kulikuwa na ugumu wote kupatana na Mr. Seed kwa kama kuweza kufanya hii kazi?
Hakuna ugumu sana. Ugumu ilikuwa sile time tulikuwa tuna work, ndo unapata kuna program zake amekimbia huku na huku, mimi nataka tushoot video. Hii ngoma ujue, kabla hii ngoma hata nitoe nilikaa nao 8 good months. 8 good months kabla nitoe video. Niko na audio. So Sid pia alipatana tu na audio kwa boy wangu fulani.
Ehe.
Akasema angependa kufanya nini na huo msee ngoma na huo boy.
Ehe.
So haikuwa sikumtafuta.
Ehe. Okay.
Yeye ali reach out.
Ngoma ilimleta.
Ngoma ilimleta man, kazi fiti.
Oh, okay.
Yo.
Hey, big time. Na naona baada ya nyinyi kuweza collab ilitoka kitu fulani hivi amazing tena sana. Tukakutana na hii kazi ya kwako wewe na Mr. Seed. Nataka nijue tu mabadiliko, baadhi ya vitu ambavyo tutasema kwamba vilikusaidia, tukiachia mbali pia kupata fan base ikaongezeka. Nini ambacho naweza kwamba ulifaidika kutoka kwa hii ngoma wewe pamoja na ngoma ambayo ilimshirikisha Mr. Seed? Unadhani kwamba ilikuongezea nini wewe kama AWIKO kwa hii career yako?
Ilinipea platform, kama nakwambia ni breakthrough song yangu. So ilinipea platform kubwa sana. Imenipea platform, imefanya wasee wakanijua. Then sasa zile kazi zangu ni it's upon me sasa kuweka project juu man, nizidi kuwapatia mangoma.
Ehe.
Pia ni stand out kama mimi artist mwenye sasa si tunabebwa bebwa pia.
Ehe.
But nashukuru Sid, Mr. Sid again for coming through na everyone who supported this song ifanya nikafika hapa man. God alafu bado all God ni mso.
Kama kawa. Eh bana, big time, big time. Sasa style yako ni very unique by the way. Afrobenga, alafu kwa jinsi ambavyo wako wanacheza na lugha ya Kijaluo, Kiswahili, Kizungu mara moja mbili tatu nini. Kwa nini uliwaza kwenda hiyo direction?
Unajua nilikuwa naangalia like wale wase wa West kina Wizkid wanafanya tu kitu ninaweza fanya nikiimba lugha yangu ama lugha ya mama. So nilifeel like nikianza kuimba maogao ogao nitakuwa na imitate kazi za West sana.
Una copy.
So niliona tu ogao hata inaweza kuwa hoga oh huku kwetu, unaona? Ni tu kivyetu ile tu ile flavor ya kwetu, alafu culture man, lazima ni go back ni represent culture wa Jaka jo wabambike, then Kijaka ni ya kindani kwa beat ya kisasa man.
Ehe. Ehe.
Tunaua bad.
Nataka niamini kabisa kwamba ngoma za aina hii huwa zinatembea vizuri sana, especially kwa watu ambao wako Nyanza sana sana, watu ambao wanaelewa hiyo lugha sana sana, alafu hiyo style pia wanaendana nayo.
Yeah.
Nataka nijue watu wameipokeaje sana back at home. Unatokea wapi kwanza?
Mimi natokea Homa Bay. Watu wanani confusing na Siaya.
Homa Bay.
Siaya so Sid ndo boy wa Siaya.
Ehe, wewe ndio Homa Bay.
Mimi ni wa Homa Bay man, lakini sasa nimezaliwa tena Rongo.
Ehe.
Nimeishiishi kwingi I think na shosho yangu sijui sehemu fulani, so ikafuata nikachukua vitu mob za ki places nilikuwa naishi, the environment ni vile nimekuwa brought up pia ni different na mtu mwingine.
Wewe umelelewa mazingira gani sana sana? Tazama mazingira ya town ama wewe ni wa kijiji kabisa? Wewe ni wa town wa kuja ama mazingira gani yamekulea?
Mimi ni watao, mimi ni wa kukam by the way.
Ehe.
Mimi nimekam to Nairobi 2012. In the year 2012 ndo nimekam Nairobi. Nimepiga hustle. Before that nimestay na shosh. At the age of 5 years nimeanza kustay na shosho yangu. So nimeona tu a lot zenye pengine tuseme tu hiyo at that age sikufaa kuona.
Mimi nataka niamini kabisa kwamba Nyanza wanakuelewaga sana wale jamaa.
Mbaya.
Mbaya sana.
Mbaya sana man.
Ikatangaza kwamba show kwamba AWIKO atakuwa jukwani kwa ajili ya kuweza kubless Kwenye show watu waga wana respond namna gani?
Wanabambika juu hii ngoma, hiyo ngoma zangu zime hit back Nyanza air at home.
At home.
Nyanza ngoma zangu zimeshika sana. So msee akisikia like natokea, watu wanakuja kuniona kwanza.
Ehe.
Watu dhani mimi ni msee mwingine mbig, yani bonge la msee. Mtu akiniona mfupi hivi tena anashtuka, ah, kumbe ni huyo. Wacha niendelee kusupport, kumbe ni mdogo tu bado.
Naomba tu nitajie reaction moja ambayo unaweza kumbuka. Maybe ulikutana na shabiki alafu he was like, Awiko ndo huyu. Kwani?
Nishaipatana na msee tu yani kwa butchery. Tukiwa huko Nyanza, ile design nimefeel, nataka nyama.
Ehe.
Then tena mambo ya kab tena curfew nini nini.
Ehe. Ehe.
So nilijipata nimeenda kwa bucha kubai nyama. Tena pale kufika kwa bucha pia mtu pia amejipanga pale hivyo pia anataka kubai nyama kaa client kaa mimi. Kidogo mwenye bucha aka notice. Na hiyo mask yote akasema juu nilikuwa nimepiga hiyo jamba yangu imekuwa printed. Only mother karibu a faint manze.
Kwa kuona Awiko tu.
Kumbe ni fan. Ni fan, yani ni fan.
Mbaya sana.
So kuna reaction hata mimi mwenyewe nishaishtukanga, yani watu wakinidandia.
Awiko.
So unapata wewe umejitulia, umejisettle, umejipackage, unataka kuvuka ama unataka kufanya shughuli zako, unasikia mtu ameshtuka tu all of a sudden.
Anakudistract.
So ni wewe kujiadjust kwa hiyo mood pia. Yeah.
Uendane naye hata kama mood zako haziko vizuri.
Ujiadjust man.
Uendane naye.
Stress zako ama furaha yako weka kando, jiunge na yeye, yani mcelebrate wiko.
Okay?
That's it man.
Inakupatiaga feeling gani mzee?
Najionanga star. Najionanga wanafanya sasa, wananiconvince ile kitu najua mimi ni kumbe mimi ni. Juu mimi jionanga star from day one tangu ni kwetu mtoi.
Okay?
So ikifika hapo naona niko kumbe niko on the right direction.
Inakuboost pia na confidence nini?
Mbaya sana, najua sijafika place nataka kuenda, lakini niko kwa njia poa sana.
Tukizungumzia kufika place unataka kwenda, mpaka sasa hivi unadhani kwamba utakuwa umekamilisha kama percentage ngapi ama asilimia ngapi ya malengo yako kwenye game?
Niko na lot to do, niko na lot to do. No, nimeanza by the way. Mimi sijafika bado. Buda mimi sijahit bado.
Hii ni intro tu.
Bado, bado.
Okay.
Bado.
Sasa juzi nimekutana na Prince Indah. Unajua Prince Indah ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana.
Yeah. Wunyandare.
Mi nikiwaona pamoja napata feeling fulani. Kuna namna ambavyo Kuna namna ambavyo labda kitu kinakuja. Yaani hebu tuambie, tell us something exclusive mzee.
Unajua hawa wasee kwanza ukiingia kwa industry kitu ya kwanza challenge yenye wasanii wengine hukuwa nayo, mtu akipata hivi anataka collab in the first time amekupata. It's not all about collab. Lazima pia nijue what it takes ndo Prince Indah afike mahali amefika. So kuna hide advices zenye mimi naendea na reach out na wafikia na wapigia wana call back and all that. So for now yani kuna tu a lot tumepanga na yeye, but for now nataka kwanza nijue what does it take ku maintain kukua hapa.
Ehe.
So kuna lot ule ni one of my advisory committee, ndo one of the watu wenye huni advice kwanza.
Okay.
Yeah.
Unajua jamaa ana jina kubwa sana hapa Kenya.
Mbaya. Worldwide too.
Unaweza kumbuka nini ambacho ushauri gani ambao unaweza kumbuka unasema kwamba unajua Prince Indah kaniambia hivi alafu nita hold on to this advice mazi. Nini ambacho unaweza kumbuka kimoja cha msingi kabisa?
Watu wamekuwa wakiniambia mambo ya humility na njia zote, but ile njia aliniambia nao, the example alipatia nao humility, ime stand out na vile watu wamekuwa wakiniambiaga, nimekuwa nikifikiria vi different maana ya humility.
Okay. So
So Prince Indah vitu ameniambia, kuna zile baadhi za vitu yani niliokota na nakwama nazo men, na zimefanya nikafika hapa, na hope nitasonga mbali nazo pia.
Okay.
Yeah.
Do you believe msanii kuja kubebwa na kolabo ni moja kati ya kitu ambacho msanii mdogo anahitaji sana ili aweze kufika kwa mfano wewe ulikofika so far?
Kolabo inafaa, kolabo inafaa, kolabo inafaa, but bado naonanga msanii kwanza anafaa kujiestablish. Mtu kama mimi sikuwa nimeplan for kolabo, hata pengine singekuwa nimedu, juu nilikuwa nataka kuwapatia ngoma Afrobenga kama hata 20 na zote ni deadly, na unapata ni mimi tu, ni solo project tu.
Kwanza.
Unasikia ngoma bado unasema ameua. So nilikuwa nataka in the process ya kujenga hiyo nikapata na Mr. Seed amecome to through and it happened. So sijakuwa pia on the race ya kutafuta nani na nani na nani tena, but kujenga ile foundation ya Afrobenga kwanza. Nisikuwe ile mtu wa kubebwa bebwa mara amepiga na Kali ama nini.
Ehe.
Au Kali tukipatana, mimi Kali ni boys. Ni boys wangu, but advices and all that.
Ehe.
Hizo zitakam tu ku work tu time zao zikifika.
Hakuna kuforce.
Watu wasikuwe na pressure, hakuna kuforce man.
Lakini anything can happen.
Anything can happen. Hata na Chris Brown man.
Okay?
Tusiangalie tu locally.
Tuamini hivyo. Lakini unajua kuja style yako ni moja kati ya style unique sana. Okay, ni unique kutokana kwamba labda watu wengi sana hawaja embrace sana kutokana kwa wasanii, sio mashabiki, wasanii.
Ni wengi sana, ni mko wachache sana ambao mnapiga hivi vitu. Lakini binafsi mimi nimetokea kupenda Afrobenga sana binafsi mimi, especially baada ya kuanza kusikiliza ngoma zako. Wewe kabla ufikirie useme kwanza wacha niende hii direction, ilikupa mawazo kidogo kusema kwamba ama labda watu hawatanielewa ama kutakuwa na challenges. Did it give you like mawazo sana kidogo ukafikiria kwa sana, ama it was just naamini tuende tu?
Nilijiuliza maswali mingi sana juu first of all sikuwa nafanyanga ngoma za kijaka. Mimi nilikuwa majipuka mbaya. Kumbuka nilikam 2012 nikifanya jipuka. Hiyo ndio time kwanza nilikuwa najua natoka. Buda mimi nilikuwa najua nafanya ngoma hivi by next week nishapea kwa tukaa kina Tuva. Next week na trend nishabuy mother gari na nyumba and all that.
YouTube usha trending nini?
Imagine from 2012 mpaka last year. Ndo God ameamua saa ikue. So tangu nikikuja kujitambulisha sana, kujitafuta sana nijue mimi ni nani naweza fanya nini, Kijaka was the least thing ningefikiria kufanya. But sasa niliangalia, hii pande nyingine naona nikawa watu wamejaa tu, yani, mbona nisifanye kitu kingine ni outstand tu ndio pia nionekane virahisi pia. Na hiyo hapo ndo nilikaja kucreate hiyo Afrobenga, nilisema liwe liwalo, wacha mafans watapenda hivi juu nilikuwa nataka kuinclude pia kila mtu. That's why unapata bonga Kijaka, lakini kwa beat ni Afrobeat, ni ki-Afrobeat.
Okay.
So alafu flow ni crazy tu and beat za kisasa. So kila mtu ana feel tu, hakuna mtu ana feel left out man.
Okay.
So nili risk.
Nasema kuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba labda wewe Jipuka ilikushinda alafu ndio ukaamua ukaja huku kwa Afrobenga.
Buda jipuka, yani ningeenda na jipuka. In fact ngoma yangu fulani inaitwa Debe. Wasanii wengi wangeenda parking. Wengi sana wangeenda parking.
Vibaya sana.
Niliwahurumia nikaona nifanye kitu different, yani nisianze kupatia watu ulcers around.
Okay. Ambapo kitokea saizi ukuje na mtindo wa debe wengi watakaa.
Debe is bad man. Hata huwezi jua ni mtu anaimba tena wala la, it's different.
Ngoja kwanza, acha inabidi kwanza tuishi na hii debe. Acha tugonge hili debe kwanza kutoka kwa AWIKO, alafu nikija baadaye tutakuwa nampatia fursa tuweza kusikiliza mambo kadhaa kutoka kwa mshikaji.
Tuanga debe man.
Alafu pembeni na kuona damu yako hiyo.
Manze, uni
Hebu kwanza mwanangu shusha hapo kamera tuone.
this is my princess, Princess Bella manze. Uni msanii mkubwa sana wa baadaye.
Kachukua kutoka kwa babake, amerithi kabisa.
Manze, anaitwa Princess Bella, watu wamfollow.
Okay?
Anapenda Wizkid hata kunishinda, maana anajua lyrics za Wizkid na bado haongei pia.
Na lakini afuatiliza babake sana.
Si tuna
Haumlazimishi.
kila mtu ako na taste yake.
Kweli?
Pengine haelewi kijaka bado.
True.
Man.
Okay. Wacha nataka tu nielewe. Wakati unaandika ngoma hivi, unakuwaga na feeling gani kujua kwamba hii ngoma itakuja itahit hivi? Unakuwaga na feeling gani wakati unaandika ngoma yote ile? Huwaga unapata inspiration kivipi?
Street. Street.
Street.
Napiga kitu mnaweza relate man. Haina ubabi.
Haina ubabe.
Haina ubabi.
Yaani tunaishi maisha ya kawaida.
Hapa tu kwa street man. Kasonge kasuku twende.
Au sio?
Ye.
Wakati umetoka zako Homa Bay kuja Nairobi, I say, ulikutana na maisha ya aina gani?
Ay, bro, nimepika chapati bro. Nilikuja nikijiona star, nikijua by next week na hit bro. Mimi nakuwa na manyumba na yani kuna stories sijaiambia wasee kwa redio ama kwa TV sana sana yani.
Ndio tuambie sasa.
Bro, unajua mimi yani nilikoningi mother taombao nikimwambia naenda kujifundisha graffiti. Juu nilikuwa najua kuchora. Nikakuja Nairobi nikijua straight naenda kwa studio Jomino, of course time Kenrazy alikuwa Kenrazy.
Visita alikuwa visita.
Bro, nikaingia nikajua mi by next week narudi kujengea mother keja yani. Na by gari zangu William Tuva na Mpengoma nisha hit mambo mseto na nitoa.
Mashow kila kona.
Imekuwa different from 2012 mpaka saa hii. Mother alidai kabla ndoto itimike, lakini Nyapalo ukisikia saa hii amekuwa celeb na hayuko man.
Bana RIP.
Hiyo jina ina sababu. Rest in peace man. Tunakupenda sana mam.
Bana rest in peace. Mamake AWIKO.
Tulikuwa tunakupenda sana.
Nataka niambie kitu kimoja. Wakati umechukua hizi 20,000, zilikuwa za kwenda shule ukazigeuza ukazipeleka kwa muziki.
Zilikuwa za kwenda chuo. Mimi nikazichange nikaingiza kwa muziki. Juu nilikuwa naangalia vile naweza toa do kwa mam juu sitaki kuiba. Vile naweza toa, na the only place, the only studio nilikuwa na watu wameniambia sana, waliniambia enda Nairobi. Jitume, enda Nairobi, utakuwa star. So mimi nilikuja kana najua mimi nakuwa.
Ulikuja na basi gani?
Ilikuja. Ilikuwa fulani hapo, sijui ni Ubuya ama ni zilikuwa zingine hapo za kitambo sana, za kitambo sana.
Hata ukumbuki.
So imekuwa ikakuwa different after hiyo ndoto haiku come through.
Nairobi ukakuja kwa mtu ama ulikuja tu kuanza maisha kivyako wewe kama wewe?
Nilikuwa nimekam kwa former classmate wangu, alikuwa ananitandikia gunia akiambiwa slums.
Okay.
Nalala tu chini kwa gunia yake.
Unajitandika chini nini?
Juu hata yeye alikuwa na hosting brother yake mkubwa, mwingine pia alikuwa na mjengo. So nilikuwa na understand. After all nilikuwa nimeomba tu 3 days ndo nikae kae, alafu nirudi Homa Bay nikifanya mziki.
Basically ulikuwa umekuja tu kufanya muziki alafu rudi Homa Bay.
3 days peke yake Nairobi.
Did it happen vile ulikuwa umepanga?
Sijui mtu Nairobi ni 3 days alafu niende bro. Producer akafly akaenda majuu within the 3 days akafly akaenda majuu.
Wakati hata hamja meet bado?
Nisha meet producer, nisha record ngoma, nishalipa, nisha record, niko na demo.
Ushalipa?
Na ngoja master akimix ngoma nipe nirudi, nipe tu, hata sitaki kurudi.
Wewe akili zako zinagonga tu tuva.
Najua hapa na mimi na hit ya hapa. Na hit narudi mother namwambia hii ni keja na kujengea. I conned you 20K.
But it's worth it, angalia kitu nimefanya.
Nimekujengea keja, nimekuja na gari and all that, wacha God bless. Manze ikakuja producer akafly akaenda majuu. Hakuna ngoma naweza rudi nayo Homa Bay, niko na demo, Tuva nitamwonaje na demo, pesa nishamaliza. Nikaambia boys wangu manze niongeze 3 more days, nikaeka round ningoje yule jamaa. Nilikuwa dhani ameenda instrument kitu ingine 1 2 3 za studio. Aya, kumbe boys wangu wameenda kusoma bro. Ameenda kuendeleza hii nini ya production. Jamaa hajairudi
Mpaka wa leo hamjaipatana.
mpaka wa leo hatujaipatana. So hivyo hivyo tu mimi nikaambia boys wangu nipe muda.
Ulijirudi aje? Ulijipanga aje sasa baadaye?
Nilikuja nikaambia boys wangu niongeze 3 more days, niongojee huyu msee akam. Jamaa akuwa anarudi within 3 days. Nikienda studio napata yuko studio imefungwa. Hivyo hivyo tu. So the other kabla 3 days iishe tena, na the fifth day I think nikaenda kutafuta job hapo Rabai Road Buruburu. So kutafuta job, any job, juu niko so desperate, nataka at least nipate job, at least hata huyu jamaa tukikosana ama maeneo time imefika, naweza pata hao yangu ya so 3 hivi.
Unaweza jipanga.
So nikaingia job, nikapata job yenye iko around. Nilikuwa natafuta tu place watu wamejikusanya wanafanya shughuli, mimi naulizia kazi. Nikapata job ya kupika chapati manze. Sijawahi pika. Unajua Krismasi kwanza, chapo upikwa Krismasi huko ushago huko. Chapati sijaiguzana nayo bro. Kidogo kidogo nikasema job nitaingia, kesho nikaingia job.
Kaanza kujifunza.
Sasa nikamwambia mimi yenyewe sijajua kupika chapo. Nyinyi mnifundishe hivi na hivi mpaka nijue. So wananifunika boss asikuja nipate ka spiki.
Oh.
Hivyo nikalan kwa wasee, nikajua kupika chapati, nikakuwa napikia watu mpaka squad. Ndio nikakuja roundabout, kama hapa roundabout ya Kariobangi hiyo time fulani, napikia hapo rounda narudi Kiambio slums. Hivyo hivyo tu, yani transformation tu zingine crazy tu. Nikaanza kuvaa ile kuvaa fiti vile navaa fiti after chapo naingia Gikomba. Watu wakaanza kupenda vile navaa. So wanabuy nguo kwa mwili, mimi nakuja kwa keja yako unanipatia zenye magwanda na kuuzia nguo zangu. Chapo pia napika chapo. Nikakuja nikachana na chapo sana, uza nguo, nimeweka kibanda and all that. Nikaanza kustyle wasanii kina Olunga, kina Timi, kina David Wanda bado akiwa Waisa, anaitwa Waisa. Hivyo hivyo hawa wasee ikakuwa mastaa wengi wamegrow kwa mguu yangu hiyo time fulani. Unaona hiyo time napika chapo na uza mamtumba. Nimeona mastaa wengi wakimake it, maboy tulikuwa tuna around tu. So nikakuja kujua kuna kitu iko ndani yangu, but kuna time yangu inakam. Jukumbuka nilikuwa nimekuja kuimba, nikazimia, nikakanyaga ile ndoto kwanza juu siwezi afford tena ku raise hiyo pesa. Kumbuka nalipwa 100 per day kwa chapati. Nitarezaje hiyo dona nilipe au ya so 7 ama so 3 ama so 4, unaona? So ilikuwa very difficult. Nilikanyagia ngoma for 5 good years man. Siandiki, siingii studio, siendi club, juu sina pesa ya kupati.
Ulikuwa bado una hizo hopes tu kwamba muziki ndio kile kitu ambacho utakifanya.
Ilikuja ikazimika kabisa, nikaona pia nguo. Alafu unajua nguo pia ilianza kuleta do. Na dress team, unaniambia nini? Na dress kina Olunga, napata ile kidogo naweza ninao watu hii.
Unaweza kula.
So mi naona tu siku moja nitauzia mtu mwingine pia, pengine ni raise, nifanye vitu zangu, ni buy land na gari na niishi tu fiti. Alafu pia unajua hizi struggle, unaona msanii unauza, field yenu inawapelekaje? Msanii analia bro, akwambia bro, kama unaona nimekuja nikuambie unikodeshe tu nguo nikuje, naona wacha usanii kae, nauza nguo bwana.
Anakwambia hey, hizo shida staki.
So hivyo hivyo tu nikakuja bro, corona ilinipiga, mambo ya nguo ikashuka.
Shida nyingine tena.
Hapa saa last year sasa mambo ya nguo ikashuka, duka, mambo ya duka tukafunga duka. Nilijikuta naweza imba time nilikaa chini, yani nikaingia deep into depression mbaya sana. Au nakaa yani sijalipa hiyo hao.
Wakati corona imepiga hivi.
Corona imepiga. Hiyo time corona imepiga ndio sasa nimefanya debe. Sasa unaanza kuingia nifanya debe, juu sasa hiyo pressure pia gengeton ilikuwa imetake over mbaya sana. Niko nataka kuingia lakini nataka kuingia na hii kitu but nikishashika nitafanya thing yangu, unaona? So the moment nilikaa hivi na debe, nikashoot debe na savings zangu za shop. 3 days kuweka ngoma kwa YouTube, corona ikani hit man. Nakumbuka ni stock tumeweka tunataka kusukuma YouTube. Ilikuwa noma. Ilikuwa unaweza uza trao moja after 3 weeks juu hakuna mtu anavaa, lockdown, nani anaenda wapi na nguo safi ama nguo mpya and all that.
Shida. Watu wana focus na wengine wanapoteza majob nini.
5 months sijalipa keja. 3 months kwa hizi 5 months wamenikatia stima.
Wamenikatia maji na niko na watu wawili na wife. Kuraise 100 kubuy tu breakfast ilikuwa shida kubwa sana. Hatujaongelea lunch. Niko na giza, ni mtoi na unasikia kipindi ya Maria. Mtoi wangu anasikia sauti yake kwa neighbor, anasema baba nyamaza nisikie. Maria inapigwa kina Shanti. I relate na story ya Maria na sauti yake. She can't even watch, unaona? Nikaenda depression bro, depression nikafikiria a lot, a lot. Kuchukua life yangu ilikuwa kitu rahisi sana. That's one of the ilifika hapo.
Ilikuwa imefika hapo?
Nikafanya mambo zangu ile sasa, nikaenda nikajifungia. Nilikuwa na stay kwa 2 bedroom ya 9500 peke yake. 5 months sijaipay. Nikajifungia mpaka nilikuwa bro, tumeseparate mpaka bed na mama watoi, na kaa huko kitu 3 months na kaa tu peke yangu tu. Sky na watoi, sky na mama, sibonge, hakuna mtu.
Hauna kazi, hauna chochote.
Alafu unajua time nilikuwa stylist, nilikuwa na hiyo watu walishanibeba kama pia msanii wenzao. So watu walishani huyu ameenda, kuna ni stylist wa Olunga timi na nani na kuna duka fiti.
Wamekuweka hiyo level yao.
Corona ilinipiga, siwezi rudi niambie msee ni aje nisaidie, so ni noma. Nitakwambia nikitokea mahali tu hivi, acha nibonge na boys wangu niseme, AWIKO manze tuachie. Anasema mimi ndo nimekuja kuomba. So kwa roho na wagote naomba, Mungu atafanya mambo, naishia nakuja na rotate naingia kwa keja.
Wewe unataka uachiwe?
Hakuna place unaweza enda. Corona imepiga bro. Niliingia depression bro. Hapo ndo kuna watu sita mention, but kuna msee nilikuwa najua hiyo time atakuja kunitoa. Nilimwandikia voice notes kadhaa za vile nimefika mwisho, depression imenihit, hata tumie msee tu mtu anisaidie.
Hata kama si yeye.
Bro ilikuwa noma, ma blue ticks tu, nampigia nakata tu.
Huyo mtu ni msanii?
Ule msee ni msee mbigi kwa nini, kwa industry, na siwezi tu mention tu juu nilikuwa na, I think God haikuwa right time yangu.
Yeah. Bado nyinyi ni mabest naye?
Sasa unajua sasa mimi nimechukua mambo zangu, napiga mambo zangu, naona God ana make ina happen, so sijakuwa na maisha mingi sana. So hivyo hivyo tu, the last time nilimwandikia huyo jamaa voice note, nikafeel ni kama come through sana, and then nikakata hizo voice note za kujimada, nikamwambia mimi najimada, nimefika mwisho, hao ndo watoto wangu, unalia, unasikia wanalia hivyo. Nikampigia story yangu vile nilikam hivyo hivyo vyote, bado haelewi. Ile nikakaa kaa kitu kaniambia, nikasikia tu kitu kinaniambia ati, hii si maisha yako bro, kumbuka ulikuwa stylist, ulikuwa na ganji fulani. Hii maisha bro, ulikuwa unataka kuimba, tumia kitu, pigie story. Nikaanza tu potha for the mark. Verse yenye watu wangeelewa ndo relate na hii story kabisa. Nikasema mbona kuna time nataka favor na kuna alamini nakosa hata kasukuma. Thanks for the few wako na me. Today see the grace people call easy come easy go. One in a row. Jehovah you blessing a week you know. Na simbaya bado nataka mo mimi nang'ang'ana na kazana sikufiro. So hizo ni story tu, yani nilikuwa na tell hiyo story. Kuna time hakuna msi alikuwa na mineza kwa sata ya sukuma.
Unajielezea.
Unaona? So hivyo hivyo tu kufanya ngoma, nikakaa nao tena more months mingi sana. I think 7 months.
Okay.
Kufanya ngoma, kuweka ngoma kwa YouTube ikakuwa breakthrough man. God ni msoo mzee.
I say.
Yay.
Huyo ni AWIKO. Jamaa na mambo mengi sana kutuelezea. Wewe unakuwa unamuona AWIKO akifanya mambo makubwa alafu unajiuliza jamaa kafika fikaje hapa? Kupitia Wasanii Maskani leo, jamaa ametupatia fursa kuweza kujua baadhi ya struggles ambazo alizipitia mpaka kufikia hatua hii ambayo alifikia. Na nataka niamini kabisa kwamba kama wewe ni mpambanaji ambaye unajituma kwa njia moja ama nyingine, biashara na chochote ambacho utakuwa unakifanya, una kitu cha kujifunza kutokana na alichokipitia AWIKO. Sijui unanielewa vizuri. But in the meantime, AWIKO, nataka uchague tu ngoma gani tuipige hapa kati ya Nyalego, Nyakosoko. Nyakosoko is one of my favorite, japokuwa huwa sielewi hata lugha, lakini naipendaga sana vibaya sana. Tupige gani hapa mzee wangu?
I think zote ni kali tu, lakini Nyakosoko personally hata mimi mwenyewe inani-inspire bado. Juu inaongelea zile struggles zenye bado zina exist. So nikisikianga na feel nikaa nimepata ka quench fulani yani.
Okay.
I hopes the life man.
Wacha tutulize mwili kidogo na hichi kibao kutoka kwa AWIKO inajulikana kama Nyakosoko. Nyakosoko inamaanishaje?
Nyakosoko ni kama kusema tu Nyakiambu, a lady from Kiambu ama a lady from Taita.
Oh.
So Kosoko is a place in Nyanza. So huo dem ni wa Kosoko.
Oh.
So huo madhe Nyaugenya.
Kama Nyaugenya.
So Nyakosoko tunaongelea huo madhe ako na mashida.
Okay.
Tunamwambia akumbuke Mungu ndiye anahitaji man.
Okay.
Yeah.
Nataka nijue kitu kimoja. AWIKO, wewe wanga unazingatia nini kabla hujafanya collab na mtu?
Anaangalia effort ya msee pia. Anaangalia effort sana kwanza. Umefanya ngoma ngapi, na pia tunaangalia tu a lot, alafu vibe pia. Besides kuangalia ngoma ngapi na nini, lazima tuangalie pia vibe.
Vibe ya ngoma ambayo mnataka kuifanya, eh?
As much as lazima tukuangalia content kwanza, tuko na content ama hatuna, vibe, ngoma iko nje ama iko ndani, iko sawa. So naangalia a lot, a lot, lakini baadhi ya vitu naangalia ni hizo kwanza kabla tu work. Yeah.
Maamuzi yanakuwaga ni yako ama ya management yako?
Maamuzi management ni maboys tu mimi nimeset. So ni mimi kuamua tu alafu tuangalie vile tunafanya, but lazima pia wakuwe na opinion. Siwezi kuwa tu nasema na ina happen hivyo.
Okay.
Yeah man.
Wana sauti pia katika maamuzi.
Wana sauti sana sana, 50-50 tu.
Okay.
Yeah.
Na turudi kidogo kwa swala zima tu la wewe kufanya collab na wasanii wengine ambao tusema kwamba labda watakuwa ni wakubwa.
Yeah. Yeah.
Unapataga ugumu wa aina gani wewe kuenda kumapproach msanii mwenzako alafu anakupa masharti magumu? Ishai kutokea kwanza mtu akakupa masharti mpaka ukaachana naye?
Hizo pia ziko. Unajua watu wengine pia hii kitu okay, mimi naelewa. Kitu kwanza kabla nikitokea tokea nikiwa upcoming sana sana ndo nilikuwa napata hii changamoto ya kuambia msanii nataka collabo, tunapata ni hard sana pia kukam through juu kila mtu anapiga biashara bro. Mtu amejipush ndio afike hapo, so wewe nani utatokea tu na jipe tu hivyo.
Brand yako ndogo ndogo.
So lazima pia struggle fulani come through. Alafu pia aibu fulani mtu usikia kukuambia bado kuna kaibu fulani mtu kabla utazungushwa tu, ngoja kidogo tu nimekuwa busy, but nilikam ku understand.
Sana kuzungusha tu. Ulishaizungushonga wewe?
Mbaya. Mimi hata kuna mangoma zangu zimekuwa ma studio sana, wamekanyagia, wamekata kunipea man kitambo kabla nianze. Kabla mambo yangu ijipe ya ngoma.
But you understand, unajua kwamba ni live.
Siku give up man, najua kenye nataka. Yeah.
Talking about that, collabo za back to back. Una collabo na Chikuze.
Yeah.
Collabo tayari actually nakwenda kuistream live baadaye tuisikilize. Nataka nijue tu wewe na Chikuze mna ushikaji na urafiki wa aina gani wewe pamoja na Chikuze? Ushikaji wenu ukoje?
Mi na Chiku si ni mabeshte. Si ni maarif bado. Unajua Chiku ndo watu walifanya nikaput pen to paper man, nikaandika ngoma for the first time nikiwa Homa Bay kwanza. Time ya Kichuna man. So hiyo ndo time Chikuze manze, yani God amenipea, nimemeet ule msanii, nimemeet my idol. Niseme kitu kaa hiyo man, watu wa kitambo.
Mtu ambaye ulikuwa unamwangalia sana.
Manze nimemeet, alafu tumemeet kwa collab man. God ni amazing man.
Imekupatia nguvu sana wewe kama AWIKO, eh?
Sana man, sana. Ngoja na ngome na kam. Wasewa ngoje ngome na kam, video na kam.
Okay.
Yeah.
Tunatarajia hiyo kazi maybe how soon?
Kuna vitu naangalia kwanza. Unajua sasa tuna push hizo ngoma nimedrop nao maboys na pia Big Classic. So kidogo niwapatie time tusukume kwanza tuone inafika wapi ndo kila mmoja tuamue sasa tuna drop vitu zingine lini. So I have to nichungulie kwanza.
Umemtaja Chikuze. Unataka niambie favorite ngoma yako kutoka kwa Chikuze ni gani? Ngoma gani ambayo unaisikilizaga kutoka kwa Chikuze unasema kwamba inaweza hii?
Kuna ngoma yake ilihit manze Kichuna.
Kichuna.
Favorite phrase yangu ilikuwa kama wahenga walivyosema, kilicho na sifa kipewe sifa.
Kipewe sifa.
Manze ilikuwa inanimaliza. Hata kama singesikia Kiswahili zingine, lakini hiyo ilikuwa inanimaliza kabisa.
Okay.
Alafu ni kitambo pia Kiswahili kidogo tulikuwa distance.
Wakati huo ulikuwa ni Kijaluo mwanzo mpaka mwisho.
Haikuwa Kijaluo sasa, sikuwa nimeanza kabisa sasa. Sikuwa nimeanza rasmi kuimba. So hiyo time, hizo matime ndo sasa ngoma yake tu ikanibamba, nikaona mimi najiuliza si umeke yako. Hapo kidogo kidogo nikameka Karido, mwendo wakati huu.
So
Karido leo niko tu majuu, Karido rada kwenye klabu, weekend amefika hapa kuchafua mwaka huu. Imagine man.
That was yani ndio ulikuwa mwanzo wa AWIKO, ndio AWIKO anakuja sasa.
Manzejo ndo nikaanza, si hata kuja ile kuanza sasa kujijua naweza fanya aje. So ni first time. So nikikuja kupata tumefanya track na Chikuze, ni God alikuwa ameplan hivyo. Naambia Mungu asante sana, kama kitu nilikuwa nataka nikue na kuja kukua, nasema asante sana.
Okay.
Yeah.
Wasanii wengi sana wakati wanaanza wanajikuta kwenye, nitasema kama trap fulani. Mimi nitaita trap sababu most of them haziendi vizuri. Unasainiwa, alafu huko ndani unakutana masharti magumu sana, alafu umesaini mkataba wa kama miaka 3 4, unashindwa kujitoa.
Manze.
Ama kuna baadhi ya vitu ambavyo unavikosa wewe kama wewe. Wakati ukuja kutoa unapata frustrations nyingi sana.
Sana.
Wewe unaweza tamani kusaini, ushai kusaini ukakutana hivi vitu kwanza?
Sijai sainiwa kwa label yoyote mimi tangu.
Ushai waza hicho kitu wewe?
Kusainiwa hakuna msanii haizi sainiwa. I think hata kina Diamond, kina Chris Brown wamesainiwa tu, ina depend na label ni gani na offer ni gani.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna zingine zile saa hii nasema nishaipita mbali sana.
Okay.
Ile yenye msanii akitaka kuanza saa hii kuimba ataangukia, mimi nishaivuka mbali sana.
Mhm.
Hizo vitu zufitie, unapata mtu tu mtaa tu ako na talent lakini is very desperate kwenda studio kurecord, kupata interview kama yenye Mungu amenipatia saa hii.
Mhm. Ajulikane. Mhm.
So mtu anakuambia Koch FM na utachezwa, video mimi nitakulipia, audio nitakufanyia, nitakulipia rent maybe.
Mhm. Airplay, interviews. Mhm. Naona mbele wala nyuma.
Buda, hizi vitu zote ukuja kuangalia baadaye, yani unapata hata ile range ilikuja kukutoa mtaa uko na talent, fuel yake unafaa kulipia man. Na fuel yake imepita pengine mita kaa 4. Unaona?
Hiyo itoka mfuko wako.
So hizo vitu watu waangalie kwanza contract, kitu ya kwanza, yani kila mtu ukiletewa kitu kwa contract, tafuta lawyer bro.
Mhm. Kwanza.
Tafuta lawyer kwanza. Ukiangukia contract, si mtu anataka kusign ama nini, usiwahi sign contract kama mjajuana na lawyer, na lawyer akapitia pia contract yako pia.
Mhm.
So wasanii wanapitia hii sana, after 5 good years mnakuja kukosana na msee, unapata oh, YouTube channel ngoma zote sijui zimebaki huko, siwezi record mahali, nikirecord siwezi toa, nikitoa wana strike.
Ama imechukuliwa kabisa uanze upya. Mhm.
So unapata mpaka sijui 5 years zingine ziishe, vitu kama hizo zinapitisha msee kwa frustrations kadhaa na ina kill dream kabisa.
Mhm. Wakati uliachia kazi na Mr. Seed, Jalas alikutafuta. Huyu jamaa alikuwa alidata sana na uwezo wako, akasema kwamba nataka mniambie mlifanikiwa kukutana na kikubwa ambacho alikuwa anakutafutia kilikuwa ni nini?
Mzee Jalas. I think ngoma yako kama ni kali bro, utaenda kwa njia nyingine utaamini.
Mhm. Mhm.
In fact utatafuta watu ushaitafutanga before hawajai come through, ndo watajileta tu ikishakuwa kali, lakini ukinini hapa ni noma.
Watajileta. Mhm. Mhm.
So ngoma yangu ilikuwa kali.
Mhm.
Jalas, watu kama Jalas na watu wengi sana walichukua ngoma wakaweka kwa bio zao.
Mhm.
Manze hapo tu yani mambo ika happen tu. Then being that mtu ka Seed pia hiyo kijaka vibe pia ni vibe, kijana ni nani amekuanga wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
God alipanga everything, yani ipitie kwa mkono ya mtu yote ilipitia, yani nasema asante sana.
Mhm.
But favor ni za God.
Mhm.
God ndiye amenipatia favor zote.
Kuna boost yoyote ambayo Jalas alikupa?
Naweza sema ni hiyo kuchukua tu ngoma kuweka kwa bio yake, alafu video kama video ya Pondi nilitokea pale kwa ofisi yake nikitaka mtu anaweza nishutia video next, kutoka angukia wasi wa hewa pale, hewa Bluetooth speakers ikakuwa sponsored.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini after hiyo ilikuwa bado struggle, ujue msanii anafaa kuweka ngoma content after content.
Mhm. Mhm.
Nobody reach out, hakuna mtu ali reach out kabisa apart from fans wangu. Manze niko na fan manze from Canada man.
Ehe.
Watu wa diaspora manze, kuna jamaa wangu ashai coming through akasimamia clip na hiyo bei yake yote 180K man, akanisukumia nikafanya video yangu Nyako Soko.
Mhm. Ehe.
Manze,
The highest, ehe. Maliza maliza tu kwanza.
but nasema watu kama Jalas big up themselves, yani wali come through wakasupport ngoma vile wewe unaweza support ngoma.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna ile a lot naweza pia expect from you.
Mhm.
Pengine utanicheza
Alafu kuna namna ambavyo uli expect a lot kutoka kwa Jalas alafu
very a lot, very very so much.
a lot then
Nili a lot so much, nili expect so much from him, but I think tunakuanga na expectations sisi pia
mhm. So utasema tu expectations zako ndio zilikuwa juu, lakini sio ati kwamba ali disappoint.
zilikuwa juu sana. Alipiga part yake but
Mhm. Mhm. You expected more.
more, alafu naangalia like hakuna vile unaweza shindwa ku afford kunipea hiyo.
Ehe.
Unajua, so nilikuwa but nasema tu asante, wacha tujisukume.
Kwa kidogo ambacho ulikipata, shukran.
Nashukuru sana for everybody mwenye alikuwa alisupport na mwenye bado ana support, and then growth imekuwa growth, following inajaa, views ndio hiyo tunapiga tu vizuri tu, so tuko kwa direction poa, si complain.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si complain.
Mambo yanaenda vizuri.
Mafans ndo sawa support man, unajua wakistream, wakiwatch, wakifanya nini, wakisubscribe, naendelea kugrow, naendelea kupata pia maganjini race watu Nishaona like siwezi depend kwa binadamu mwenzangu, like niko na godfather fulani or somebody.
Mhm. Mhm.
Ni hawa mafans tu kwa street na ubabini na wapi na diaspora.
Mhm.
God ni amazing man.
Mhm.
Yeah.
Talking about video, nataka tu niambie katika video zako ambazo ulishai kuzifanya, the most expensive video ilikupiga kama shingapi hivi?
Yeah. Kuna video tushaipiga, video kama Nyakosoko ilikula 180. Na ujue 180, na bado hapo hivyo studio production ilikuwa 30.
180. Mhm.
Ndio ngoma yangu ni XP juu Lazima ni invest juu lazima mtu wa guitar, the benga, afro benga.
Kama ni hiyo ipigwe, ipigwe.
The benga part of it, lazima mtu wa gitaa kuja charaze, umjenge 15 bob zake, 15 bob, 15K zake.
Mhm. Mhm.
Mtu wa clarinet akuja apige clarinet, jembe ikuje ipigwe apigwe yake, producer na yeye umkanje zake 20 ama 15, mle mtaelewa, ujue zile mafea mmetumia kwenda studio to and fro, to and fro.
Apigwe. Mhm. Mhm.
Alafu kujibamba studio, ngoma kali nyi ujibamba, hakuna vile unaweza kaa njaa kwa studio.
Mhm.
Lazima tujibambe pale, watu wakule poa, nini nini nini.
Mhm.
So ilini cost sana.
Okay.
Nyakosoko ilini cost.
Hapo kwa production kuna mtu atajiuliza mbona AWIKO asijifunze tu kupiga hizi instrumental kidogo hata akapunguza cost banze.
Na feel production kwanza, production ni kama tu msanii tu vile mi ni msanii ndo vile producer pia nahangaika akili huko kumix ngoma.
Mhm.
So wacha, unajua nikiongeza hiyo na family business, music business, kuwatunga ngoma, I think naacha watu wengine wapige part yao.
Mhm. Mhm. Ehe. Naacha kidogo yani nao wafaidike yani
Hata kama najua kunyoa bro, acha kinyozi adu job yake man.
akule pia sehemu yake. Big time.
Manze.
Kitu kikubwa sana.
Yeah.